Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa somo moja zuri sana, nitakupa somo moja ambalo alhamdulillah utakapokuwa unalifanya na unalifuatilia somo hili, basi bila shaka utapata faida insha Allah. Mtu yoyote mwenye maradhi, mtu yoyote alikuwa na maradhi ya sihiri na alikuwa na maradhi ambayo kibiolojia ambayo sio sihiri, ukiwa na maradhi yoyote, basi inshallah chukua dua hii, nenda kaifanyie kazi inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala atakuponyesha maradhi yako. Narudia tena, kama una maradhi ya aina yoyote katika mwili wako, basi insha Allah soma dua hii, fuata utaratibu huu, Allah subhanahu wa ta'ala atakuponyesha maradhi yako. Chukua maji katika ndoo au kwenye beseni au kwenye jagi, kisha maji yale yasomee dua hii: Bismillahi khairil asma'i, bismillahi alladhi ismuhu barakatun wa shifau, bismillahi alladhi biyadihi shifau, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi summa wala da'u, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Tano hizo. Narudia tena, ikiwa una maradhi ya aina yoyote katika mwili wako, iwe ni maradhi ya kisihri, maradhi ya kichawi, maradhi ya hasadi, au maradhi tu ambayo Allah kakupa ya kawaida kibiolojia, basi chukua maji kwenye beseni au kwenye bakuli au kwenye ndoo au kwenye jagi, kisha maji yale yasomee dua hii: Bismillahi khairul asma'i, bismillahi alladhi ismuhu barakatun wa shifau, bismillahi alladhi biyadihi shifau, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi summa wala da'u, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Dua hii yasomee maji dua hii mara 70 kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo, kisha maji yale pale kunywa kwa muda wa siku 7, asubuhi kikombe kimoja na usiku unapotaka kulala kikombe kimoja, kunywa kwa yakini kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, maradhi yako yote katika mwili yote Allah subhanahu wa ta'ala anayaondosha na anakuponyesha maradhi yako inshallah. Khairi, fanya hivyo kuanzia leo kwa muda wa siku 7 inshallah. Na ukipata klipu hii basi mpe na mwenzako, utakuwa umeshare na utakuwa umetoa sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nawe atakulipa ujira kwa kutoa sadaka hiyo. Ukiwa unahitaji kufanyiwa, basi namba zangu za WhatsApp hizo hapo. Mwenyezi Mungu akikujalia kupata klipu hii, basi chukua namba za WhatsApp kwa ajili ya kutaka kufanyiwa, kama ni kisomo, ni dua, Allah atakufanyia wepesi inshallah, na Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi